Sana, welcome to the show again kama kawaida.
Ni vitisho nini?
Wewe si wache nimalize intro alafu tuongee. Hey, anyway, it's Confined and Defined, hosted by Andrew Nyaga.
Refined. And last name Munene.
Na leo tuko watatu tena.
Again.
Again. Sema again, again, again.
Tena.
Hey, tuko na mzee mwenyewe.
Yeah.
A guy I met for about a week.
Yeah.
Nilikaa na Weche one week. To same progi amekuwa outside and he decided to visit us na tukaona itabidi tu atupatie maoni yake hapa hivi, sivyo?
Mm.
So acha nisimuintroduce sana, ajiintroduce bana.
Yeah. Yeah, that's right. Thank you very much.
Uh-huh.
Mi ndio Weche.
Weche.
Real name Peter Waweru Moshinjo.
That's a government name.
Eh?
Yeah, official.
Uh-huh.
Yeah, and ilikuwa progi na wase. And I've been out for 6 months now.
Wow.
Decided to give an impromptu visit to these guys, and I'm so glad to be here. So I'm ready for you guys.
Ah.
Eh?
Any question?
Hii ni poa, hii ni poa. As of course, unajua tu kitu tutauliza.
Eh. Kitu ya kwanza,
You just know.
Mnakaa tu mna maswali, maswali.
maswali kuruka.
Hii progi, kaa mi niko 5 months na.
Congratulations. Umetoka mbali. 5 months. Wase wengine wafiki hata 2 months.
Una
Usikia msee aliruka fence.
Yeah.
Msee alijifanya ni mgonjwa akifika usi amehepa.
alienda.
You know?
Well, ukiwa 5 months by what was going through your head? Ilikuwa, unajua hiyo ndio time ulikuwa kama mi nimeanza kusikia niko na kanguvu.
At 5 months, at 5 months, at least unaanza kujirecognize where you are going.
Right.
Yeah.
Ma withdrawals imeisha. The first 3 months unajua za withdrawals.
Mm. Mm.
Bado mind yako iko home.
Mm.
Uh-huh.
Nakumbuka kale kadem kako.
Mm. Yeah.
Nakumbuka kale kadolikuwa umejifichia kamali.
Mm.
Uh-huh.
Withdrawals, withdrawals, you are still back to huko.
Yeah.
Lakini after some 4 months to 6 months, hapo mind ushaanza kujirecollect.
Yeah, unaona
Kweli.
You are fitting now well to the program.
uko safe. Mm.
Uh-huh.
Yeah.
Na ni true, ni poa.
Sasa uko poa. 5 months you are doing
So it's a good place to be.
Kweli.
Niendelee.
Actually wanasemaga ukishamaliza ni 3-4 months ndio progi inaanza.
That's when the program starts.
Yeah, that's when the program is starting.
Hiyo hata, eh?
That's when you realize you are alone.
The 3 months unajua hata detox umekula food hapa,
Una realize uko solo.
Eh?
detox. Tei imeisha kabisa.
Uko sawa.
Shakes hakuna, ma nightmares za usiku hakuna.
Yeah.
So manduru usiku peke yako hakuna.
Manduru nduru. Wazee wase huku upiga nduru.
So for you sasa hapo ndo umeanza.
Yeah, even some of them are here.
Yeah.
That is nice.
But Weche, on a serious note nataka uambie ase. Ulitoka hii progi nilikuwa hapo tulikula mbuzi kuruka hiyo day. How has it been? Kwanza tuseme with family.
With family.
Yeah, unajua pale kuna kitu inaitwa trust issues pale. Nini nini nini.
Yeah. Hizo zikosagi.
Aha.
So mimi nilitoka progi tu poa.
Eh.
Uliona familia mine wali sponsor mambuzi ma whatever.
Maze, ase walikuwa mlikuwa mbogi.
Mm-hmm. It was...
I'll say yani yeah, they were there.
You came like 20 guys.
I'll say familia mine inanipenda sana.
Aha.
Na hiyo ni uliona hapa, si ati walikuwa wana pretend.
Hivyo ndo iko.
Hivyo ndio wao kuwa.
Ah.
Familia ambayo nimestick na mimi sana. Si nilikushow nilikuwa nimeenda nini progi mara nne.
Ah.
Sorry for this my friend.
It is okay.
Ah, iko tu sawa, iko
Mwambie uko kwa
Yeah?
tu sawa.
show.
Ehe.
Huyo atagoja baadaye.
Angoje baadaye.
These guys are more important, eh?
Ase.
That's what's up.
Yeah? Anaweza wait, eh?
Aha.
So mi kutoka tu hivi, hao watu wa mine wamenishikilia.
Aha.
Eh? Lakini the thing lazima ujue, trust issue ikujagi once.
Mm.
Kweli.
Ah.
Si ati juu umekuja Teen Challenge a whole year, ufikie vitu tutakuwa tu pap.
Eh.
Eh? Ati uende tu upewe do pap, ati trust tunakuwa trust.
Mm. Shika.
Ati we cheki umerudi?
Ati mwingine sasa hii ni mita, hii ni
We trust.
Eh?
mita, fanya do what you want.
Wewe ndo ufanye shughuli.
Uh-uh. It didn't go like that.
No, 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 no. Trust, eh? Trust, as long as you may break trust, eh? It takes time to build, eh?
Mm.
Trust unaweza build, ulikuwa umebuild for so long, lakini ile siku ulianza kukunywa ukaanza kumisbehave.
Umeanza kuibreak.
That one time, eh, ukisha break, ni hivyo.
Ah.
Fact, sometimes naambiwanga it takes that same duration kuibuild.
Nobody, yeah, to build again, eh. Sasa bado ita take time. Hata mimi hawajanitrust hivyo sana.
Okay.
Lakini progress, with progress,
But it goes.
Eh.
pole pole.
Ni poa. Na me, you see, me I was not here when you left.
Yeah.
Lakini I really love his spirit yako. This guy, every I think month or 2 months, you come and then, yeah, emphasis.
'Cause tulikuwa na yeye emphasis actually alidoze na sisi.
And these are the guys you just
For 3 days, yeah.
Yeah.
like, unaweza tell this, it something has changed. Mi upenda vile you come, there is no pretense, you bring for us sweets. Unaona, you want to mingle, usikize story ya watu.
Si nimekuacha leo amekuwa akicheza TT pale
Yeah.
Yeah,
Table tennis.
nje.
tumechukua kwa TT, you see. Na hiyo ni poa.
Yeah.
It shows it works, eh?
Nilikuwa nawaambia there is no other place, like Teen Challenge that exists in this
Yeah.
Yeah.
world.
Inaonekana.
Hii place, hapa ndo nilipata God.
Kweli.
Yeah.
Hapa ndio nilijijua.
Aha.
Hapa ndio penye saa niliacha, nilished out mavitu zangu za kitambo. So I have to remember this place.
Eh.
So kiona nikikama hapa, hata nasikia tu hii weather was change.
It's true. Uko sawa.
Unasikia fiti?
Nasikia tu, nasikia I'm rejuvenated.
Kweli kweli kweli.
Eh? So kukaa tu hapa leo ni kama nimekaa hapa another whole month, eh?
Yeah.
Aha.
Nasikia tu niko poa, nasikia I'm getting closer to my God when I'm here.
Kweli.
And that's deep. That's important.
Nilijua Mungu in this compound, eh?
Uh-huh.
Eh?
Kwa hizi perimeter walls hapa ndio nilijulia God.
Kweli.
So nikirudi hapa, nataka kurudi home.
That's nice.
Bas, unarudi kwa the source tu pale.
Eh? To my source, my
Pali where it all
Eh?
creator.
began.
Yeah,
Ground zero.
Eh?
nilijulia Mungu hapa. So when I come here nasikia tu niko poa, hata nasikia tu
Eh?
That's nice.
time inakimbia faster inaenda wapi? Eh? Niwe tu kesho ni jobo, ningelala.
Eh, ungedoze.
Ningedoze, kesho ni jobo.
Na uko welcome.
Eh?
Mi na swali ingine.
Mhm.
Sasa 6 months umechomoka.
Yeah.
You must eat.
Yeah.
Lazima uvae.
Lazima.
Si ndio?
Hiyo ni kawaida.
Lazima ufanye job.
Mhm.
Do bana. Do, how are you? Umeanza, umeovercome hiyo kitu ya do aje? Imagine to make mi unajua nimeanza kusahau vile do uka. I'm serious.
Aha.
I don't know how money looks like. Huh?
Sijali, nitakuonyesha si? Nitakuonyesha vile zinakaa.
So umekuwa na hizo two temptations and what have you done to make sure yani you know uko ready, cause inaonekana where it's not facing you, you are okay.
Yeah, temptations. Oh. Okay. See, it's not facing me, eh? Hii bado inaniface, eh?
Right.
Temptation ya do iko. One thing lazima ni hustle. Eh?
Aha, kweli.
Mimi ni msee kwa stage, eh? Mimi hushika do daily. Mimi sijaandika ati end month nielekea do.
Right.
Lakini nimejiwekea boundaries.
Na ndoo mingi, si ati unashika doo
Eh?
Si kidogo.
kiati ni doo yani.
Eh. Eh, ni mabrown, ni mabrown.
Ukitaka kufanya damage na hiyo doo unaweza piga damage kuliko.
Eh, ukitaka kufanya damage hata asubuhi tu ile mapema job ya kwanza unaweza fanya.
Eh,
Yeah.
But everything you have to put in mind.
kweli.
Eh? Mimi nakuwa nimejiwekea vitu fulani like do yenye situmii.
Mhm.
Eh? Kama si ati nataka kutumia kitu, yote mimi hurusha kwa simu. Simu na phone mbili.
Aha. Eh.
Hii ni ya till yako kado.
Aha.
Eh?
Allah!
Eh? Unajua siku hizi kwa watu wengi cash wanalipa na till na nini
That's
Yes.
M-Pesa.
kweli kweli.
Yes.
So the more umeiweka hapo, eh, hiyo ikusumbui.
Haikusumbui.
Shida ni ile uko nazo hivi.
Aha.
Unaona?
Yeah.
Lakini inataka discipline.
True.
Mhm.
Eh, usibebe do mob zenye uendi kutumia. Don't withdraw do yenye utumii. Sema unataka jeans ya 500, tumia 500 for your budget.
Yeah.
Eh?
Eh.
Hata ukiearn mob, zirushe tu huko.
Hapo tu ikae.
Just forget about it.
Akiba haiozi.
Eh.
Eh.
The important thing ni discipline na mind.
Eh.
Yeah.
Set your mind to kitu yenye uhitaji.
Na ni poa. Keep it.
Don't overspend, don't nini, eh? Just kuwa tu, live to your budget.
Poa.
Eh.
Na saa unaona tu hapo tu kwa do.
Wado.
Si umerudi jobo.
Nimerudi jobo.
Na we job yako uko na interactions mingi sana na wasee huko nje.
Sana.
Mabeste nini. Unajua Weche hata wasee wa huku hivi. Unajua nikitaka Weche kuna place naenda kumget.
Kuna pahali utamtoa.
Kwa stage tu hapo unanipata.
Pale. Si hata wasee tukitoka hapa tukienda tao, si mnapitia tu hapo, mnapitia hapo, mnapitia.
Hapo hapo. Ananipitia tu hapo.
So kama wasee wa huku wanapitia hivyo, most guys huko nje, mabeste wa kitambo wanajua uko hapo.
Most of you guys unipata hapo. Hapo hapo.
Unadiligaje na hiyo kitu on a day to day basis?
Wasee wangu wa kitambo waliona.
Mm. Eh.
Nilianza na kuwahubiria.
Aha.
After I left here, niliwaambia mkae mkijua mimi si ule ule.
Aha. Ah.
Ukaiweka wazi tu.
Aliuliza kwa nini? Eh, point blank.
Yeah.
Niwaambia tu msee mazee, mimi ujue tuwezi endanishana. Kama ni fegi vutia tu pale.
Ah, that's the only way.
Tafadhali.
Mtu
Sikukatazi kuvuta, lakini vutia pa
pale.
Pale.
inani affect.
Yeah.
So with the time wakaanza kuzoea. Ikafika party hii wananiambia, "Hey, leo kunywi?" Naambia maziwa peke yake. Eh, ama soda.
Ah. Eh.
Lakini ati ile company tunaendanisha nao wanaenda kunywa, mimi naenda no. Niliweka live fence ile ya stima.
Eh. So wewe jobo mapema ikifika matime ya kutoka
Eh. Job mimi job yangu eh.
Una program yako.
Hai nene mkunywe pombe wanakunywaga tu kwa nialika nawaambia thank you, lakini nilihama. Eh.
uli change sides.
Eh, nilihama.
Eh?
Lakini niona kuna wengine very understanding.
Yeah.
Wengine hata huwa wanakaa wananiambia, eh, si tunaona tumelewa leo tutafanya job na wewe. Hata si tuende tutakuja kesho.
Ala.
They are very understanding. Because niliwaambia from the word go.
This is my stand.
I'm Waweru but I'm a changed person.
Mm.
Kafika baka mahali nawaambia have Christ in me. Mimi
Kweli kweli.
Nice.
nawakotia baka mapasta Bible.
So inataka pia kwa wale wase wako huko nje, unajua kuna wase kwa hii show wana change, si lazima wakuje place kai.
Si lazima wakuje kwa
But yani Kenya unawashow ni usitangaze msimamo.
tangaza msimamo wako.
Ukuwe proud that you are of Christ.
Yeah.
Mtu akae akijua mahali huko.
Eh?
You are not Ule Waweru wa kitambo.
Mm.
Yeah.
Kweli kweli.
And that makes life easy.
Mwambie there is
I think
Yeah.
somebody.
ukisema, you know what, ni mimi
Ni mimi.
Chana.
Moine na this is hapa ndio pali niko.
Yeah.
It makes things very easy.
Yeah.
Kama leo si ni Sunday.
Yeah.
Si ndio?
Hawanioni huko, wanajua huyu jamaa iko church.
Yeah, wanajua who.
Kwa church. Na hata hawataki kukusumbua.
Eh. Mpaka ma customer mine wanajuaga Sunday mimi sikuwagi, nakuaga church.
Yeah.
Yeah.
Imagine mpaka customers wanajua.
That is the way.
Eh?
Hiyo ni fit.
Tangaza tu msimamo, usiogope.
Mm.
Never be ashamed of the gospel of God. Ambia mtu mimi I'm saved.
I like that.
I love the Lord.
I love the Lord.
Yeah.
That is the way.
And I'm going to spend the rest of my life.
Acha niulize hii swali next. Hii swali ndio nimetaka kuuliza sana.
Niuliza madem.
Kuna madem sasa. Eh.
Hawataisha.
Ai, unaongea mtu amekaa huku miezi ngapi?
Hawataisha. Saizi wenye wamezaliwa wenye utakuta huko, acha tu.
Lakini sasa sikia, unajua especially for us wenye tulikuwa in addiction, hiyo ilikuwaga ni kaka mtego, unaenda tu ukiangukaga, ukiangukaga,
Yeah.
Every time.
Yeah.
ukiangukaga.
Unajua?
Haikuwaga, ilikuwaga hata ni kama ulikuwa unajuaga, ah, huyu dem, lakini wacha tu nianguke, wacha nianguke. Sasa hii, how do you deal with them? Tumeongea hapa before the show, ametuambia ni kuril.
Mm. Mm.
Yeah.
Eh?
Yeah, there. Well, saizi unaona the more wewe una fight ku fight the devil na addiction.
Mm.
Yeah.
Sasa madem nao wana fight zaidi ku attract men.
Ah,
Unanipata?
Eh?
mtu amesimama, mtu ako sawa.
Eh. Eh, yeye nao huko wanafanya mapresa venye watawin mavijana.
Mm.
Mavijana.
Eh, so ukitoka tu umelegealegea atakuangusha.
Ah.
Madem ni wale wale. Saizi kwanza dress code wachana nayo. Leo ni Sunday.
Mm.
Eh. Tembea tao saizi after uone.
Utaona mambo.
Ah.
Shingo itachoka.
Ujinga kugeuka geuka. Hawa ni wale wale wataisha.
Yeah.
Cha utafanya ni wewe tu ujiset.
Mm.
It's about wewe.
Ujieke time, eh?
Yeah, it's only you and you and you, eh? So hata Bible inasemaga once umelala na dem mna become
Mm. One.
One.
one. So the more unalala na mademu wengi unakuwa na mademu watu wangapi ndani yako?
You become many.
So
Unakuwa sasa
Wakumbuka ile pepo.
utakuwa kubeba nini mzigo yao mademu wote.
Yeah.
wabeba kitrain KSGR.
Hakuna mahali utaenda.
Yeah, ni kweli.
Utaanguka tu.
Yeah.
Utabebaje mzigo wao mademu wote?
Maji.
So just set your standards. Hao wanawake ni wale wale. Walikuwa tenzi ya mababu zetu na bado watakuwa.
Mm.
Saizi vile tunaongea kuna wengine wanazalia mademu. Unajua mademu wanakuwaga wakubwa haraka.
Manze?
Mm.
Sasa ila mademu uliacha.
Broiler.
Sikiza fanya aje eh? Si unaenda pass.
Mm.
Wale mademu uliacha 1 year ago ndio kuja hapa.
Endo angalia.
Yaani umwangalie. Ukitoa demu kama kalikuwa hapa lakini saizi kwa hapa. Just 1 year. Unacheki?
Yani
Unakuta unacheki hata mtoi.
you see, is keeping it real tu.
Hey, ukweli isemwe bana.
Mtoi wa class 7 akivaa mtoi wa class 7 akivaa nguo za home, unamwangalia unashinda huyu ni mother yake.
Ama ni mtoi, which is which?
Ama ni cousin ule dem mwenye najua na the same same girl unacheki na ni class 7.
Na unasikia alikuitaniaje anko, yani.
Yeah. So ni dangerous.
So
Keep your guard up.
So it's basically like guard your heart.
keep your guard, eh? Follow the Bible.
Unaambia gwa.
Bible inasema pray to God, eh?
Mm.
Akuonyeshe the right person.
Mm.
Just stick to that person. A God fearing woman.
Yeah.
Hakunaga kitu mzuri na mbaya na hakuna kingine tofauti na ingine. Dem ni ule ule.
Ni ule ule.
Yeah.
Ule ni God atakupatia. You join in
Ni ule.
Ridhika.
marriage, ridhika na huyo.
That is the way.
Serious.
Yeah.
Eh?
Hata nimekam kurealize yani hapa kwa hii progi nilikam kurealize ushai notice you don't need a lot au nindigi vitu mingi in my life.
Nothing.
Hmm? Vile tulikuwa tumejiwekea sijui mzigo, oh I need this clothes, oh I need this shoe, nah.
Eh. Nataka nyeupe, sijui nataka mgani.
Exactly. Ta yellow yellow hivi hivi mwanya nini.
Ati unasahau in the end si chaguo lako, ni kenye Mungu amekuwekea.
You forget. Yeah.
Exactly.
And that plays in part with vile ulisema ukikama hapa, the biggest decision you made, uli realize I'm not in control of my life.
Yeah. You're
Hii
Yeah.
powerless.
control ni ya God.
You're God.
Ni hivyo. Once you realize that, I think life hukua easy.
Nakuwa easy, yeah.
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 And which is not easy. That thing is not easy.
Yeah.
Si ati ni nini. But ukiamua, then
Everything's just the mind, eh?
Yeah.
yeah, ni mind.
Just the mind.
Ukiconquer mind, everything else follows.
Uko sawa. Uko fiti.
Yeah.
Sa tukule word tufunge show ama?
Yeah.
Yeah.
That's what's up.
Hii verse imechaguliwa na Weche
Mm.
Yeah.
kwanza. Wacha niwasomee na yeye atatuambia Kenya anataka kutuambia.
Okay.
Psalms 91 verse 4. He will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart.
Exactly.
Yeah?
Kwisha.
Ukiwa na God ndio hiyo, atakupatia shield ya everything.
Ndio hiyo.
Eh? There's another version, eh? This is NIV.
Mm.
NIV.
There's another version, I think it's TLT, eh? Inasema his massive arm, will hold you and protect you.
Ala.
Unasikia jina? His massive hand.
Yani
Abu imagine
Ashike hivi. I got you.
Kimkono tuki.
Ushaona dem kushika dem yako hivi anaonaga aje? Iko na bounce na kila kitu.
Anasikia amefika.
Abu imagine God anakuambia hivyo.
Yeah.
Ah.
His massive hand yani you
You are safe.
Yaani hakuna shida kubwa.
are safe. Hakuna kitu utawahi kupata.
Eh.
Huyo ni God amekuambia his massive hand will guide you and protect you.
Manze.
He will cover you with his wings.
With his wings bana.
Ah.
Hiyo verse will keep going. Unaona imetoka tu off tu nikikwambia.
Eh.
Imekam hivyo tu.
96. Psalms 91 verse 4. It keeps me going. Nikijua nina mtu pale yenyewe,
Eh.
Ako on your side. Ako
amenicover.
Amekukava.
Hakuna kitu anipata. Imagine time ya corona watu wangapi wameenda?
hey man, wengi, wengi,
Wengi sana.
Sagodi ako na sisi.
wengi, wengi, wengi.
Akona sisi.
Hiyo ndio his massive arm. Ndio hiyo sasa anasema.
Ndio hiyo uko naye.
Psalms 91.
That's nice.
Mi sioni kitu ingine ya kupongeza kwa hiyo show.
That is that. Si ni hivyo?
Hiyo show tuifungie hivyo. Eh?
So my people,
Iko poa.
Eh?
mmesikia Weche himself, Waweru.
Weche ndo huyo the man.
As usual, Nyagothie, Wangeshi hapa, silent, silent partners.
Wangeshi hapa. Eh?
So kama kawa, like, tupe comments, tell us what you want to hear and grow with us, talk to us and share the videos.
Yeah.
Wacha zifike. We've gotten some feedback apparently, and it's a good thing.
Yeah.
Some people una reach out, unaona yani, I think kuna kitu mtu amesema, so it's good, and that's why we are bringing guys mna talk,
Yeah. It's good. Yeah, and yeah,
Yeah.
ina nini, tuna grow.
so keep watching, grow with us tafadhali.
Yeah.
Asanteni.
Boom.
Thank you.